Kulikuwa kuna mzozo vile vile. Ilifika mahali kabla hatujafikia makubaliano kwamba ya kiasi gani cha sukari kitakachoingia, wenzetu walikuwa na msimamo kwamba hapakuwa na haja ya kuwa na gap sugar, na ndo sababu hawakuingiza, ndo msingi wa wao kutokuingiza ile sukari ambayo ilituletea shida kidogo ule mwezi wa 6 2023. Na tatizo lile la kutokuwa na sukari ya kutosha kwenye mzunguko ndilo lililokuja kuleta shida zaidi tulipoingia kwenye tatizo hili la El Nino kwa mwaka huu. Sasa tukiangalia mwenendo wa uingizaji wa sukari mwaka huu ulikuwaje? Kwanza rudisha ile tebo ya uchukuaji wa vibali, kwa sababu na pale kuna shida kidogo. Kuna kampuni nasikia sisi zinaitwa za nini? Za vocha. Kuna kampuni zinaitwa za vocha. Na sijui imetoka wapi hii, kwa sababu sisi kwa rekodi zetu hizi kampuni tunazifahamu ni kampuni zinazofanya biashara ya chakula. Na nafikiri naomba nisisitize kidogo, tuwe makini sana kumtuhumu mtu kama huna taarifa ya kutosha, kwa sababu hizi kampuni zinapokuja kuomba vibali kwetu wanaambatanisha vile vile leseni za biashara. Sasa kampuni inaweza ikawa inafanya vocha, sawa, mimi sikatai, lakini inaweza ikawa inafanya biashara nyingine, si ndio? Ukiangalia kwa mfano Azam anafanya biashara ngapi? Azam yuko kwenye marine, si ndio, usafirishaji wa maji. Azam yuko kwenye vyakula, food, si ndio? Azam Food. Azam yuko kwenye hii kibali hiki hapa. Hii ni nani moja ya kampuni ambayo ndio inaitwa ya vocha, lakini business license yake ni ya importation of food products. Sasa kama nilivyokuwa nasema, kampuni inaweza ikawa inafanya biashara nyingi, lakini zile leseni ndizo ambazo zinaionyesha kwamba kampuni hii kwa sasa inafanya biashara gani. Kwa hiyo ukiangalia hizo kampuni zote tuna leseni zake. Wanapoomba kwetu ni lazima tujiridhishe kwamba hawa wana uhalali wa kufanya hii biashara. Lakini leo wanaitana majina ya ajabu huko na nini. Sidhani kama ni sahihi kwa sababu kisheria ana uhalali wa kufanya ile biashara. Kwa hiyo tusitumie majina ambayo yatakuwa yanaleta uchafuzi usiokuwa na sababu. Sasa kitu kingine ambacho nataka kusema, mwaka jana tulipokuwa tuna ubishano wa kwamba wanasema hakuna gepu, sisi tunasema tuna gepu, Mheshimiwa Waziri alituita, Waziri wa Kilimo aliitisha mkutano wa management ya bodi ya sukari pamoja na bodi ya wakurugenzi, akaita na management ya viwanda, lakini tukakutana na management ya wizara vile vile. Tulifanya kikao hicho, ilikuwa ni tarehe 13 Februari 2023. Kikao kile walifanya wasilisho wazalishaji na bodi ikafanya wasilisho, tukafanya majadiliano, tukakubaliana kwamba kinahitajika hicho kiasi cha sukari ambacho ilikuwa kiingizwe, ambacho hakikuja kuingizwa. Kwa hiyo nilitaka niweke na hiyo rekodi vizuri. Sasa ilipofika mwaka huu kuna madai kwamba wakati kampuni hizi za vocha zinapewa zenyewe kwamba wakati wao wazalishaji wanapewa vibali, kampuni za vocha zilipewa kabla, si ndio hivyo? Sasa angalia hapo, kampuni ya kwanza kuchukua kibali kwenye ile column ya tatu ile ilikuwa ni Kilombero. Kilombero ilichukua tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kagera na Mtibwa walichukua tarehe 5 mwezi wa kwanza, si ndio? Ile ya vocha ilichukua tarehe 30 mwezi wa kwanza. Alafu na tarehe 2 tena mwezi wa pili. TPC alichukua tarehe 5 Januari. Bagamoyo Sugar imeonyesha hapo. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sasa rudisha kidogo juu. Kuna kitu very interesting hapa. Sasa tunaposema zile kampuni za vocha zilipewa za kwanza kabla ya kampuni za wazalishaji, ni vipi? Kwa sababu utaona hiyo kampuni ya Itel ilipewa kibali tarehe 30 Januari, wakati wao walichukua tarehe 4, 5 na tarehe ngapi? Ni tarehe 4 na 5. Hii kampuni ilipewa mwezi mmoja baadaye, baada ya wao kuwa wamechukua almost mwezi mmoja, si ndio? Sasa hiyo nayo nafikiri ni issue ya taarifa tu, mtu kwamba hana taarifa ya kutosha, lakini anaongea, na bahati mbaya unajua hizi taarifa nazo huwa zinategemea umeongea nani. Akiongea mtu tu wa kawaida huko barabarani, wakati mwingine hata kutoka kuongea sisi hatuwezi kutoka, lakini akiongea mtu ambaye tunajua kabisa anajua ukweli, Na amepotosha. Ndio sababu tunatoka tujaribu kuweka ukweli ujulikane. Otherwise tukiliacha itaonekana kwamba kilichosemwa ni sahihi, kwa sababu akiongea mzalishaji kwenye public tukaona hakiko sahihi, sisi ni wajibu wa kutoka tuka clarify. Lakini akiongea mwananchi tu wa kawaida huku, inaweza sisi isituguse sana, tunasema ah, huyu hana taarifa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kutumia taarifa vizuri ili kuweka uelewa vizuri kwenye jamii yetu na kuzuia tafaruku ambazo zinaweza zikatokea. Lakini baada ya kuwa, pamoja na kwamba kampuni ile ilichukua tani 30,000, hebu naomba tuende kwenye mwenendo wa uingizaji. Naomba tuangalie kwenye mwenendo wa uingizaji. Mnaona hii graph? Ipeleke juu kidogo. Shusha kidogo. Hapo hapo inatosha. Nafikiri wote tunaona. Naomba kitu ambacho tumeona wazalishaji walichukua vibali vyao kati ya tarehe 4 na tarehe 5, si ndio? Lead time ni miezi 2 mpaka 3. Yaani ukipewa kibali unahitaji siku 60 mpaka kuingiza sukari. Naomba na hiyo niiweke vizuri. Uingizaji wa sukari inategemea umeitolea wapi. Tunachukulia sukari Uganda hapa, si ndio? Lead time ilikuwa ni wiki moja tu. Ukisha order baada ya wiki moja sukari imeshaanza kuingia. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo sio swala la kusema tu kwamba ni siku 60 mpaka siku 90. Ukiangalia hapa, baada ya kuwa tumetoa vibali hapa, tulifanya tathmini hapa vibali February, hizi baa za blue mnaziona ni wazalishaji wote kwa ujumla. Unaona ule mstari wenye dotted line uliolala pale juu, simeona eh? Huu ambao una kamshale uliolala hivi, umeona eh? Hicho ni kiasi cha sukari tunachokihitaji kwa mwezi. Kwa mwezi matumizi yetu ni tani 46,000. Si mnanielewa eh? Kwa maana kwamba ili uweze kuwa na utoshelevu wa sukari, hizi baa zinatakiwa ziende mpaka kwenye 46 na kuzidi kidogo, ili uweze kuwa na surplus kidogo kwenye mzunguko. Sio kama tunaelewana? Lakini ikigota kwenye ule mstari tu, ina maana una exactly amount ambayo unahitaji kuitumia kwa mwezi na hutakuwa na sukari ya ziada unapoamka kesho yake. Sasa angalia wazalishaji ambao ni baa hii ya blue, mwezi waliingiza 670. Na kumbuka Januari na Februari jinsi hali ilivyokuwa. Huyu bwana Mr. Vocha ambaye yeye aliingiza tani 25,000 kwa mkupuo. Nakumbuka alichukua tarehe 30 Januari, si ndio? Sasa hivi hapo ulikuwa unataka ufikirie nini tena? Urudi kuwapa vibali tena hawa ambao wameingiza tani 6,000 au unaendelea na mtu ambaye ana perform? Kabla ya utaratibu, sijarudi kwenye utaratibu, si ndio? Mimi najaribu kuonyesha picha namna hali ilivyokuwa. Tukaja mwezi wa Machi, tunaingia kwenye mfungo, si ndio eh? Tunahitaji, kwa sababu hapa sasa hii 6,000 ya wazalishaji na hii 25 ya kampuni za biashara, utaona kwamba tulikuwa tuna tani kama 30,000 na kitu, tulikuwa hatujafikia mahitaji ya mwezi, si ndio? Tulipokwenda Machi, wafanyabiashara waliingiza kama tani 59,000, si ndio? Lakini wazalishaji walikuwa bado kwenye tani 17,000. Tulipokwenda April, wazalishaji walikuwa na tani 15,000 au wengine walikuwa na tani 29,000, ukijumlisha na ile iliyozidi kule juu ilikuwa bado inatufikisha karibu kuna kwenye ule mstari. Kwa stability ya upatikanaji wa sukari ilikuwepo, si ndio? Sasa kuna hatua zilizochukuliwa na serikali. Kwa nini tulichukua hatua hizo? Mnajua dharura tuliyokuwa nayo, si ndio? Tulikuwa kwenye mazingira ya dharura kubwa na ilikuwa ni lazima tuchukue hatua za dharura kukabiliana na tatizo ambalo lilikuwa mbele yetu. Unapokuwa kwenye dharura, yani hutumii njia za kawaida.
Yaani wewe nyumba inawaka moto, uko ndani, alafu unatafuta mlango, si ndio hivyo? Unachotafuta ni namna ya kutoka kwenye ule mlango. Kwa hiyo sisi tuliangalia alternative bila kuvunja taratibu, tukasema hivi, tusivunje taratibu, lakini tupate exit ambayo itatuwezesha kutoka salama. Sasa kuna sheria ya usalama wa chakula. Sheria ya usalama wa chakula inatuambia hivi, kunapokuwa na dharura, sheria hii ina supersede, ndio inayotumika kwenye usalama wa chakula.